Lakini nataka kumkumbusha kuna reference nyingi. Reference ya kwanza, Young Africa walienda kucheza na Mbeya Kwanza,
Ilikuwa ni away.
Mbeya wakashinda, lakini kulikuwa na incidents ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto anaonekana akimchezea madhambi mchezaji wa Mbeya Kwanza ndani ya eneo la penalty.
Ndio kwanza ya.
Madhambi kama yale aliyochezewa mchezaji wa Mbeya Kwanza, mechi iliyofuata Young Africa kuja kucheza na Biashara uwanja wa Taifa, mlinzi wa Biashara akamfanyia madhambi Jesus Moloko,
Malo.
winga wa Young Africa, ikawa penalty kwa upande wa Young Africa, lakini the same haikuwa penalty wakati Mbeya Kwanza wamefanyiwa madhambi. Kwa hiyo reference ziko nyingi kwamba wao wamefaidika na makosa ya mwamuzi akiwa Mbeya Kwanza, lakini wao wakafaidika na utendaji bora labda wa mwamuzi akiwa uwanja wa Taifa.
Ndio.
Niliwahi kuuliza mimi, hawa ni waamuzi tofauti, wanachezesha ligi kuu ya Tanzania bara, wamesoma kozi tofauti, kwa sababu incidents ni zile zile. Lakini Young Africa wamewahi kufaidika pia, sio na makosa ya Job, anamfanyia rafu mtu na mwamuzi anaona kwamba hii ni sawa sawa tu, tuendelee. Ndio inakuja incidents nyingine ambayo yeye ameitaja mwenyewe, makosa ya mwamuzi Ahmad Arajiga wakiwa katika uwanja wa Iruru, wakafaidika wakapata penalty wakaenda, lakini anayazungumza ya upande mmoja. Haya ni makosa ya jumla. Nilimsikia Haji akiwa hapa mkifanya naye mahojiano, alisema kilichotokea kwenye mechi ya Simba ni makosa ya kibinadamu ya waamuzi, na akasema kwamba wao hawana shida na hilo, ila watu wengine wakubali kwamba makosa ya kibinadamu yanafanya yapo.
Yanatokea.
Jana anayataka yatokee pande mbili, yalikoanza nyuma si yalikuwa yalianza kwenu.
Na hilo ambalo umelikumbuka. Na hilo ambalo umelikumbuka kama una kumbukumbu nzuri pia, Frederick Lugano Mwakalebela aliwasifia waamuzi
Ndio.
Alisema waamuzi wanachezesha vizuri sasa hivi, unaelewa, ndio maana wao wanapata matokeo.
vizuri. Kabisa.
Lakini tukienda nyuma zaidi, Haji aliwaambia wakiwa kwenye kikao kama cha jana press, akasema kamati ya utendaji sio ya wana Yanga, jamani, Yanga ni klabu kubwa, haipaswi kulalamikia waamuzi, haipaswi kulalamikia TFF wala bodi ya ligi, twendeni tukachukue kikombe chetu. Sio Haji
Nani huyo? Nani huyo?
Haji Manara.
Sande Ramadhani Manara kompyuta
Kijana wako.
Wilson Oruma.
sana ndugu yangu.
Ni
Wilson Oruma, tumsikie na yeye kwa sababu kama Haji jana alivyozungumza anasema kwamba wao hawalalamiki bali tu wanakumbusha kwa vile ambavyo huwa vinajitokeza kwenye ligi.
Ehe.
Hii kwanza kauli unaipa uzito gani? Kukumbusha hawalalamiki, lakini sisi huku nje tunaona wanalalamika. Yaani hiyo wala haina ubishi.
Sawa. Na sisi tunapokea kama ametukumbusha, lakini pia na sisi tunawajibika kumkumbusha kwamba kama anaona Simba ananufaika na ubinadamu wa waamuzi, na wenyewe pia Young Africans wananufaika, na pengine kilichotokea kwenye hizi mechi mbili mfululizo kwa Simba, labda wao Young Africans inawezekana wanaona wivu, umeelewa?
Wananufaika.
Lakini wote hapa ni mashahidi kwamba tunafuatilia michezo ya NBC Premier League, umeelewa? Ukiachilia mbali hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga, hakuna hata timu moja ambayo inaweza ikatoka mbele ikasema haijawahi kunufaika na ubinadamu wa waamuzi.
Ndio.
So umeelewa?
Haiwezekani.
Yes, kwa sababu unakumbuka incident kwenye mechi ya Coastal Union na Mbeya City.
Ndio mambo ambayo tunayazungumza pia kila siku.
Coastal Union walifaidika sawa na ubinadamu wa waamuzi, Mbeya City akafa mkwakwani.
Waamuzi. Kabisa.
Umeelewa? Nishaikusudia mechi ya Geita Gold. Umeelewa? Geita Gold wamesha kunufaika na ubinadamu wa waamuzi. Ruvu Shooting wamesha kunufaika na ubinadamu
Wa waamuzi.
Kwa hiyo hoja
wa waamuzi.
Tena Oruma, sorry, unapohitaji Ruvu Shooting kufaidika na ubinadamu wa waamuzi na wakati ulishahitaja Coast kunufaika pia na ubinadamu wa waamuzi, wakumbushe wasikilizaji kwamba Ruvu Shooting walifaidika na ubinadamu wa waamuzi against Coast.
Yes.
Mechi ilichezwa hapa Mlandizi.
No,
Mabatini pale.
Shooting walifunga goli la offside kabisa, wanacheza na Coast kabisa, na likawa goli ndio likasimama hilo hilo, lakini Coast wakapitia pitia na wenyewe, walipofika Tanga wakapata penalty. Mtu kashika mpira hatua mbili ufike kwenye penalty box, lakini Coast wakapewa penalty wakashinda ikawa 3-2.
Nje ya box. Yeah.
Hayo yote ni makosa ya waamuzi.
Ya waamuzi.
Haji amezoea kulalamika. Labda mimi nimkumbushe. Haji wakati wa utawala wa Malinzi alishawahi kuita press conference, akaweka na TV kabisa, anaanza kuweza angalia, rudisha kwa boko hapo, angalia akiwa Simba, unaona tunavyoonewa, unaona.
Yeah.
Haji ile alikuwa hakuiona inatosha. Haji aliwahi kwenda TFF na barua, anasema barua hazifanyi nini, hazipokelewi. Akaita na mtangazaji wa Azam TV Philip Cyprian, akawa anaenda na kabidhi barua kwa nani, kwa Madadi, kabisa barua su kwa katibu. Baada ya hapo akaita na press ya waandishi, akaelezea tunaonewa, siwezi kukubali kuonewa, sisi tupo tu, sisi viongozi. Ndio anawasema jana kwamba wao viongozi wa klabu hawawezi kuacha klabu inaonewa, wao hawasemi. Huyu mtu asili yake ni ulalamishi.
Bana, huyo malizia hapo, malizia ile eneo tu, tuelekee katika vilabu sasa mingine.
Naomba nifunge hilo hapo kidogo. Nifunge kidogo. Nimalizie kidogo. Umeona ya tueleke katika vilabu.
Na mkongwe, pengine kabla uende kwangu, nataka nimalizie kukumbusha.
Kauli zote.
Kidogo tunamalizia. Kidogo tunamalizia.
Twende.
IBNN mna kila mmoja ana sekunde 50.
Yes, ninachotaka kumwambia Haji ni kwamba yako mambo ambayo wao kimsingi wana uwezo wa kuya control.
50 50. Ndio.
Sawa? Lakini mapungufu au binadamu wa waamuzi ni mambo ambayo wao kama Young Africans hawawezi kuya control. Wanachoweza kucontrol wao kama Young Africans, sawa, ni performance ya timu yao.
Bas.
Kingine
Umemaliza?
Yeah.
Kingine?
naweza kumalizia kitu kimoja tu. Na ninatoa mfano mmoja mdogo sana. Wesema Teyesa ni miongoni mwa waamuzi bora sana barani Afrika.
Ndio.
Nadhani tunaelewana jemedari.
Wesa.
Weyesa bora barani
Samlak Afrika.
Afrika.
Afrika alitoa penalti mbili ambazo hakika hazikuwa penalti. Wesema aliitwa kwenye VAR na
VAR.
Bana, njoo uangalie.
alikwenda kusaidiwa na VAR. Makosa ya kibinadamu kama binadamu yapo. Kama kuna makosa yanatokea Ruvu, yanatokea Coastal Union, yanatokea Mbeya, yanaweza yakatokea Simba na Yanga. Simba na Yanga ni nani isitokea makosa?
Kabisa. Na waamuzi hao hao tunaosema ni binadamu,
Tuondoe specialities. Tuondoe.
Kwa hiyo
kiungo mkongwe. Waamuzi hao tunaosema ni binadamu ambao nao wanajua sheria 17 za soka, ubinadamu huo ndio wanaenda wanakosea kwenye uwanja.
Aha. Kwa hiyo wewe ulimalizia kwamba Haji anapenda kulalamika.
Ulalamishi tu, hakuna kitu chochote.
Sawa bwana.
Ulalamishi. Mimi kwangu nafikiri unashindwa tu kujenga hoja,
Anakumbusha.
Ndo mnapigiana nini?
Alalamiki, anakumbusha.
Maana ni marafiki nyinyi.
unaleta ulalamishi ambao tutazungumza baadaye.
Mnapigiana hapo simu nini sasa?
No.